Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza nimefarijika kwa kuwa nimewekwa wa mwisho. Faraja niliyoipata ni kwa kuwa ni mtu wa mwisho, tembea utakavyo. Kwa hivyo ni mtu wa mwisho, na waomba niacheni mpaka mtakaposimama mimi mwenyewe. Jazakumullahu khair. Faraja ya pili, Sheikh Ibrahim alipokuwa akizungumza Kiganda, sijui nimeelewa, lakini kuna ibara moja kama nimeifahamu. Sasa kama sikuifahamu mtanicheka, shauri yenu. Nimefahamu akisema kwenye dakika za Sheikh Bahero nimekula dakika karibu 7. Kwa hivyo kidhia hizo mimi na wewe hatuna ugomvi. Furaha nyingine ni kwa kuwa hizi mada zote zilizopangwa zimepangwa kiufundi na mafundi. Kwa nini? Kwa sababu hizi mada zapeana mikono kweli kweli, zina taradufi kweli kweli. Ndipo nikasema zimepangwa kiufundi na zimepangwa na mafundi. Tayib. Furaha nyingine niliyoipata ni kwa kuwa tutaelimika. Moja katika natija na matunda tutakayopata, tutafurahi kwa viswahili tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti. Au vipi hapo? Hiyo pia ni neema katika neema za Mungu. Kuanzilishi kama huo, niingie kwenye mada moja kwa moja. Mada ni daurul mujtamai fil hifadhi ala salami. Pengine hii ibara ya mada yangu kwanza ni tafsiri kwa namna tatu. Kwa nini? Kwenye namna moja kati ya namna tatu hizo pengine litakurubisha fahamu, kila mmoja afahamu moja kati ya tatu. Daurul mujtamai fil hifadhi ala salam. Nasema hivi nikiweko mbele ya fuhulul ilmi wa husunul mujtama, kwa maana lau nitateleza nitasahihishwa, kwa hivyo nitakuwa bado naendelea kusoma kama mwanafunzi. Nitasema dauri ya jamii katika kuhifadhi kulinda amani, moja, ama nafasi ya jamii katika kuhifadhi ama kulinda amani, ama wajibu wa jamii katika kuhifadhi na kulinda amani. Moja kati ya hayo, dauri ukiishika umeielewa, nafasi ya jamii ama wajibu wa jamii, yote iingie kwenye daurul mujtamai fil hifadhi ala salam. Tayib. Sasa katika hii ibara pana dauru. Dauru tunajua ya kuwa ni zile njia ambazo mujtama tutakaojua itatumia njia hizo katika kufikia kwenye usalama na amani. Kwa hivyo hilo la dauru liache. Almujtama ambao ndio unaohusika kuhifadhi hiyo amani, mujtamai ni kitu gani wenye jukumu hili? Kisha alhifadhu, huku kuhifadhi kitu ni kufanya nini? Wafanya vipi mpaka uambiwe kuwa umehifadhi jambo? Kama hiyo amani, ufanyeje uambiwe hivi ulivyofanya umehifadhi na kuilinda amani? Vipi kweli? Kisha assalam, hiyo amani yenyewe ni nini? Ndio nikasema nitarudia tena, ufundi wa mpango wa mafundi waliopanga.
Kinyume chake ni tafarraqa, wametengana. Tayib, kama ambavyo kilma hiki cha mujtama ni mushtaqatun ala wazni muftaal, mujtama'in au mujtama'un ni kwa wazni wa mufta'alun, wa ta'ni makana alijtimai au mawdhi'a alijtimaa. Kwa hivyo itakuwa inamaanisha pahala pa mkusanyiko ama sehemu ya mkusanyiko. Sasa angalia hapa tulipo, tuko pahala pa mkusanyiko. Kwa hivyo huu ni mujtama. Intabi, tuko maudhi al-ijtimaa, sehemu ya mkusanyiko. Kwa hivyo hapa tulipo sisi ni mujtama. Intabih. Walmaana alistilahi alladhi yuqsadu bihadhihi alkalima, maana ya istilahi inaokusudiwa kilima hiki cha mujtama, maana yake kiistilahi, maana yake kisheria, huwa jamaatun minan nasi, ni jamaa ya watu. Kwa hivyo hapa sisi tuko jamaa, kwa kuwa ni jamaa ya watu tofauti tofauti, huu ni mujtama. Tayib, tuache hapo. Alhifadhu ndiyo mada niliyopewa. Kwa hivyo kwenye mada yangu kuna alhifadhu, huko kuhifadhi ni nini maana yake? Intabih. Adhabu anil maharim, adhabu anil maharim, addafu ni mtu kujitetea na haramu. Mathalan, ukijitetea na haramu, kujitenga nayo usiyafanye, huwa umejihifadhi. Almanu inda alhurub, kujizuia vitani. Mathalan, ujizuie kwenye vita, kwenye mambo fulani, huwa umejihifadhi na hayo mambo. Wakatuambia alhifadhu alwafau biluhudi, ni kutekeleza ahadi. Naam, angalia, ukitekeleza ahadi umejihifadhi na dhima, una dhima tena kwa sababu ahadi umeitekeleza. Ukiacha kuitekeleza ahadi, bila shaka kitakachosimama ni kitu kinachoitwa khiana, kwa kule kuvunda ahadi. Sasa utekelezaji wa ahadi ni kuihifadhi kwa kule kutekeleza kwako. Tayib, mbili. Ehe, la tatu, assalamu. Assalamu ni amani. Amani ni nini? Al-amanu. Assalamu al-amanu. Al-amanu. Assalamu ni amani. Wassalamu as-sulhu. Salamu ni sulhu. As-sulhu ni kuchengeza. Mafumu? Kuchengeza ni sulhu. As-sulhu ni kupatanisha, ni temko lililokusanya mambo hayo. Kwa hivyo assalamu as-sulhu kama yuqsadu bisalami, kama inavyokusudiwa temko hili la assalamu aidan, assalamatu walbaraatu min aluyubi, kuwa salama kwa maana kuhifadhika na kuchakasika na aibu na kutwaharika na aibu na kuwa mbali na aibu. Maana ukiwa mbali na mambo ya aibu umehifadhika. Kwa hivyo ni alhifadh. Tayib, ma huwa almaana alhaqiqi lissalam, maana ya uhakika wa temko la assalam ambao ni amani, maana ya uhakika ni nini? Subhanallah, ulama wametukua ibara iliyoafikiana na shiari ya kongamano lenyewe. Angalia, tulipolitazama tangazo ni kongamano linalohimiza amani, imani, mshikamano. Ama nimekosea? Sahih? Tayib. Almaana alhaqiqi lisalam, sikia hapa anasema al-amanu wal-istiqraru wal-insijamu, Nafsu shay, al-amanu, amani, wal-istiqraru, na kutulia. Huwezi kupata utulivu ikiwa hakuna kinachoitwa amani. Wal-insijamu, na kushikana. Imebeba shiar ya kongamano lenyewe. Tayib. Thumma assalamu, kisha hii assalamu ismun min asma'illahi alhusna, ni jina katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ni assalamu, na dalili ni nyingi na kila mmoja ajua Mwenyezi Mungu ni assalamu. Wayumathilu sifatan min sifatihi subhanahu wa ta'ala, na hili jina la assalamu ambalo ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala linaleta sifa katika sifa zake aliyechakasika aliyewajua, sifa za Mwenyezi Mungu. Tahillu biha sakina, ambao temko hili sifa zake huteremsha utulivu ala jamii makhluqatihi, kwa viumbe vyake vyote. Fassalamu, sikia mla machambia, fassalamu, temko hili la assalamu ambao ni sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, ni jina katika majina yake Mwenyezi Mungu. Kaminun fi kulli buqatin min buqa'il kaun, limefichika katika kila sehemu ya ardhi, katika sehemu zote za ardhi. Hili temko la amani limefichika. Intabih. Walkaunu, na ulimwengu, yasiru wifqan linidhamin thabitin, watembea kuwafikiana na nidhamu iliyothubutu, muhkamin, nidhamu iliyo madhubuti, la yatarihi khalalun, ambao haipatikani na ila yoyote wala na mpasuko yoyote. Kwa hivyo temko la amani limefichika katika kila sehemu ya dunia. Intabih. Limal maswaibu walimal kawarithu, kwa nini matatizo na kwa nini misiba na kwa nini shida? Baina alhini walhin, kati ya wakati na wakati. Mbona matatizo, shida, misiba? Aljawab, wa innama ta'ti alkawarithu baina alhini walhin, matatizo, taabu, shida huja kati ya wakati na wakati mwingine. Lihikmatin maqsudatin, kwa hekima kusudiwa, kwa hekima iliyokusudiwa. Litudhakirana binicmati salam, ili tukumbushe sisi neema ya amani. Huwezi kukumbuka neema ya amani mpaka kutokee matatizo ya kuondoka amani. Yakitokea matatizo ya kuondoka amani, ndio utaijua neema ya amani. Tayib, litudhakirana, ili tukumbushe sisi binicmati salami daimi, neema ya amani yenye kuendelea yenye kudumu, alladhi naishu fihi, ambao tunaishi humo, walikainaljaa ila himahu, na ili tutegemee ngome yake hiyo amani, liyakufana, ili ituzuie sisi na matatizo. Tayib, hadha huwa ma'nan mujazin liinwani alladhi nahnu bisadadihi. Hii ndiyo maana mafupi sana niliyoeleza kwa inwani ambao sisi tuko kwenye kusafiri nayo. Tayib. Sasa basi, ikiwa mambo ni hivyo, fa idha kana almujtamau, ikiwa mujtama huwa ibaratun an majmu'atin minan nas, ikiwa mujtama ni ibara ya mkusanyiko wa watu, intabi, mkusanyiko huu uanze wapi? Ili hapo paanze kutafutwa mbinu na ramani ya kuleta amani. Mkusanyiko uanze wapi? Fal usratu mujtama'un saghirun, family ni mujtamai mdogo, familia ni mujtamai mdogo. Wa in shi'ta, na ukitaka, faqul hiya mujtama'un khas, familia Ni mujtamaa khas. Kwa hivyo tuanze hapo. Na familia, wahiya labinatun min labinatil mujtama, ni jiwe, ni ngome katika ngome za mujtama. Wahiya almuassasatu lula lilmujtama, ndio msingi wa kwanza wa mujtama, ndio msingi wa kwanza wa mkusanyiko. Tumeona al-usra, mujtama ianze hapo. Twende sasa, mujtama itapatikana kwa namna hizi ninavyofahamu na nilivyonukuu kwa wasomi waliotuzidi. Fahunaka mujtamaun hasba alqara, pana mujtama kulingamana na sehemu. Sisi kwetu sehemu huicha mtaa, kama hii sehemu muna jina lake munaita. Kwa hivyo kuna mujtama hasba alqara moja, kuna mujtamaun hasba albalad, mji ni mujtama. Kuna mujtamaun hasba alwatan, kuna mujtama kulingamana na nchi, bali kuna mujtamaun hasba alkauni, kuna mujtama kulingamana na ulimwengu. Na pima la mwisho ni mujtamaun hasba alkauni, mujtama kulingamana na ulimwengu. Na mujtamai wa dunia mzima uanzilishi wake ni mujtamaun saghirun, ambao ni mujtamaul usra, mujtama ulioanza kwa familia. Thumma hunaka mujtamaun lilyahudi, intabih, kuna mujtama wa Kiyahudi. Wa mujtamaun linnasara, kuna mujtama wa Nasara. Wa mujtamaatun ukhra mukhtalifatun fil alami kulli, kuna na mujtamaa nyingi tofauti tofauti katika ulimwengu wote. Kwa hivyo tuone jawabu yake. Ikiwa jamii zote hizi tulizozitaja zatakiwa ziwe na dauri katika kuhifadhi na kulinda amani, usalama, ziwe na nafasi ya kuhifadhi na kulinda amani, usalama hivyo hivyo, ziwe na uwajibikaji wa kuhifadhi na kulinda amani, ni hilo hilo la usalama. Basi mujtamai mmoja takatuutie maanani sana kulingamana na nilivyoelewa kwenye bahthi hii niliyoifanya. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala, na kusahihishwa ninao unyenyekevu huo. Kwa hivyo kwenye yote hayo na kwenye mujtamaati zote hizo tulizozitaja, falyakunil mujtamau lislami biimanihi billahi raidan lijamii hadhihi almujtamaat, waliyabka almujtamau lislami mujtamaan insaniya, waliyadhilla mujtamaan islami insaniyan yaqudu hadhihi almujtamaati kullaha. Kwa hivyo mujtamai wa Kiislamu kwa imani yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu ni uwe ni kiongozi wa mujtamai zote tulizozitaja, na ubaki mujtamai wa Kiislamu ni mujtamai wa kibinadamu, na uwe ni mujtamai wa kibinadamu uwe kiongozi wa kuongoza mujtamai zote tulizozitaja. Limadha, kwa nini? Na kusudia mujtamai wa Kiislamu uwe ndio mujtamai unaoongoza mujtamai zote. Limadha? Ama limadha, kwa nini? Nahnu almuslimun makhtarna lianfusina isman. Intabih, sisi Waislamu hatukujichagulia wenyewe jina. Kwanza hiyo ni moja kati ya fahari kubwa ya neema kubwa tulionao sisi Waislamu, ni kuwa hatukujichagulia jina. Sisi hatukujichagulia jina tukajiita Waislamu. Man huwa alladhi sammana almuslimin muslimin, nani aliyotuita sisi Waislamu? Tayib, Ma'mar kupitia kwa Qatada asema huwa sammakumul muslimina min qabl Allahu subhanahu wa ta'ala sammakumul muslimina min qabl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaita Waislamu kwa jina hili la Waislamu. Kwa hivyo ni jina tulochaguliwa na Mwenyezi Mungu, Waislamu. Tayib, pia Ibn Zaid asema huwa nabiyu Ibrahim, ni Nabii Ibrahim, na alisema ni Nabii Ibrahim aliyowaita Waislamu kwa mujibu wa maombi aliyoyafanya aliposema rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Akasema ni Ibrahim, Mola wetu tufanye sisi kuwa ni Waislamu na familia zetu, tuwe ni umma ulionyenyekea kwako, ama umma ambao ni Waislamu kwako. Hayapingani haya, hakuna taarud, kwa sababu ikiwa Ibrahim aliomba, mwenye kuombwa ni Mwenyezi Mungu, kamjibu na amemjibu kwa kuwa ameridhika. Kwa hivyo aliridhika Mungu, jina hili liwe ndilo jina letu alilotuchagulia yeye Mwenyezi Mungu. Tayib, moja. Kwa hivyo Waislamu watu wa amani. Shika hapo, nisikupotee na usinipotee. Wamakhtarna li anfusina tahiyatan, sisi hatukujichagulia maamkuzi sisi wenyewe, hatukusema tumekuwa Waislamu basi sisi tuchegue tutaamkuana vipi, tutasalimiana vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchagulia namna kusalimiana. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, kwa mujibu wa 86 Suratun Nisa. Tukaitwa Waislamu kwa kuchaguliwa hili jina, tukachaguliwa maamkuzi ya kusalimiana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbili. Wamakhtarna lianfusina dinan, hatukujichagulia dini sisi wenyewe, ambao kuna watu hujichagulia dini wakaipa dini kwa majina ya watu. Hili ni maarufu. Sisi hatukujichagulia dini, bali Mwenyezi Mungu akatuchagulia dini. Yaqulu Allahu Ta'ala 55 Suratu Nur, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawamakinisha wao na dini yao ambao amewaridhia wao, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ameridhika hii dini ya Kiislamu iwe ndio dini yetu, akatuchagulia dini, akaita dini ya Kiislamu. Waqala hikayatan an nabiyina alayhi salatu wassalam, waraditu lakumul islama dina, kwa maana nimewaridhia, nimeridhika Uislamu ndio dini yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatuchagulia dini hii, dini ya Kiislamu. Angalia, yote ni chaguo la Mwenyezi Mungu, hatukujichagulia wenyewe. Fakhri kubwa na neema kubwa. Hii ni 3 Al-Maida. Waqala, kisha Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allahi al-Islam, kwa mujibu wa 19 Al-Imran. Waqala, na akasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kwa mujibu wa 85 suratu Al-Imran. Ya salam. Isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bana lana daran, akatujengea sisi nyumba. Mwenyewe kajenga nyumba. Hiyo nyumba mtaisikia kuwa mnaisikia kuwa tutateremkia akipenda Mwenyezi Mungu, aliijenga yeye mwenyewe. Hakuna masala kuna mainjinia wa kutoka pahala popote wala makandarasi wa kutoka pahala popote, yeye mwenyewe ndio aloijenga. Sasa kanjengea nani? Katujengea sisi nyumba, akaipa na jina. Akaipa jina gani? Darussalam, nyumba ya amani, kwa mujibu wa 127 suratu Al-An'am.
Lahum daru salami inda rabbihim, wana wao nyumba ya amani mbele ya Mola wao mlezi. Akatujengea na nyumba akaita Darus Salam. Haijatosha jamani, hiyo nyumba yatakuna watu wataingia. Wenye kuingia si ni Waislamu walothubutu kwenye Uislamu wao na walokuwa na istikama kwenye dini yao. Sasa siku ya kuingia, wa yauma ya'muruhum bidukhuli, na siku Mwenyezi Mungu atakapowaamrisha kuingia, yaqulu lahum udkhuluha bisalamin aminin, kwa ingieni kwa salama, kwa amani, mkiwa na utulivu kabisa. Ikitoka amri kwa mujibu wa 46 Suratul Hijri, ay salimina minal afati, mukiwa na salama, mukisalimika, mukiwa na amani na maafa. Aminina min kulli khawfin wa faza'in, mukiwa na amani na kila jambo la hofu na fazaa. Wala takhshaw min ikhrajin wala inqita'in wala fanain, wala msiogope kutoka wala kukatika neema hii wala kuisha. Tayib, isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qaf 34 akasema hivi, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, udkhulu hadhihi aljanna, ingieni katika pepo hii, biamanin minal hammi walghadhabi waladhabi, kwa amani ya dhiki na ghadhabu na adhabu, mutakuwa na utulivu na amani. Haya hayapatikani jamani, haijatosha. Ndipo nikasema kwa mara ya kwanza ya kuwa mujitamai wa Kiislamu wafaa kuwa ndio wenye uongozi wa kuongoza mujitamai wote kwenye suala hili la amani. Fa idha dakhaluha, sasa pale ambapo wamepewa amri udkhuluha bisalamin, fa idha dakhaluha, watakapoingia kuna na maamkuzi, tahiyatuhum yawma yalqawnahu, maamkuzi yao siku watakapokutana peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tukutane peponi. Mapambano yetu kukutana kwetu itakuwa tunakutana kwa amani na kupeana amani, kama ambavyo tunapokutana katika dunia hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh haina siku moja. Leo ni Alhamisi, tukipambana alfajiri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, basi mpaka tupambane tena kesho. Waambiwa ukizunguka tu ukikutana na mwenzako assalamu alaikum, unapopambana na mwenzako assalamu alaikum, na angalia mwenye kujibisha wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, nurun ala nurin yahdi llahu linurihi man yasha, tahiyatu ahli ljannati assalam, maamkuzi ya watu wa peponi ni assalam, amani. Tayib, bado hayajaisha. Ehe, hatta idha jauha, sasa mpaka wanapokuja sasa tuko milangoni, akipenda Mwenyezi Mungu sote insha Allah, tuko milangoni sasa, tunataka kuingia. Hatta idha jauha wafutihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Inna salama ismu min asma'illah, amani jina katika majina ya Mungu. Wadhaahu fil ardi, ameliweka kwenye ardhi. Fafshu bainakum, salimianeni baina yenu. Maona maneno haya, mkikutana peaneni salamu. Usikutane na mwenzako kwa tayari umenuna na sababu hazijulikani, na tuyaachieni hapo hapo. Lakini kila tunapokutana tunatakiwa tufanyeje? Tupeane salamu. Intabihu ayuha almuslimun, sasa zindukeni Waislamu. Madha naqulu inda ru'yati alhilal, umeona twafaa sisi tuwe viongozi wa amani katika ulimwengu mzima, Waislamu tena akhusu bidhikr. Kwa nini? Kwa dalili hizi ambazo tunazitoa kwenye huu muhadhara. Angalia, amani si mujarrad Wa kuna munasaba fulani, basi tunataka tuombeni amani. Si makosa ama ni makosa? Si makosa. Hivi sasa mfano nchi ikiwa zimeelekea kwenye siasa, tukisema tuombeni amani, hatusemi kwamba kuwa ni makosa, ni sawa, tena ni sawa sana. Lakini angalia mfumo wa Uislamu wetu, amani inataka iombwe kila wakati, bali tumewekewa utaratibu na Al-Mustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, asema kila muandamo wa mwezi omba amani ya zile siku za mwezi. Mwezi ukiisha, ukiandama mwezi mwingine, omba amani, ili kila mwezi kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, kila mwezi nyinyi zile siku muwe mwaomba amani, na Mwenyezi Mungu atakabali amani, iwe hufanya ibada zetu kwa amani, hufanya kazi zetu kwa amani. Huu ni mfumo wa dini yetu ya Kiislamu, bali ni mfumo wa ibada zetu sisi. Kila ukiona mwezi useme Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Angalia shiari ya kongamano letu kwenye dua aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aisoma na akatufundisha sisi, Allahumma ahillahu, ewe Mungu udhihirishe muandamo huu, bil amni, kwa amani, wal imani, na imani. Naam, maana imani ndiyo inakupelekea kutenda. Bila imani hakuna kutenda, na huwezi kutenda ikikosekana amani. Angalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa na jamiul kalim, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Isitoshe akasema wassalamati wal islam, na salama ambao ndio hiyo hiyo amani, wassalamati wal islam watawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Tayib, sasa basi kwenye utangulizi huu kilele cha mada yangu ilikuwa ni dauria ya mujtama katika kutupa ramani sisi ya kuhifadhi amani. Kwenye mambo 122 nitataja mambo 12 tu, tena bila kusherehesha, bila kusherehesha. Sawa sawa jamani, au nikome hapa? Kwa sababu kilele cha mada ni jukumu la mujtama katika kutupa sisi ramani ya kuihifadhi hiyo amani, ni kwa kuwa kaifa yusahimu lmujtama fi lhifadhi ala salam, mujtama utachangia vipi katika kuhifadhi amani? Hapo sasa mambo 12 tu jamanini, si ni kidogo? Tena nimewambia mambo 12 katika mambo 200 na au mbadili msimamo twende 222. Mambo 12 tu jamani. Awalan, jambo la kwanza, mujtama uwe na mchango wake katika kuleta amani. Intabi almusharakatu faala fi man'i saraati. Moja, maana yake ni kushiriki kwa ufanisi, kushiriki kwa ufanisi katika kuzuia migongano. Moja, mujtama ushiriki kwa ufanisi katika kuzuia migongano. Kila pahala wakiona hapa kutaleta migongano, mujtama uweko macho katika kulizuia hilo. Moja. Thanian, ya pili, si umeona nenda haraka haraka. Thanian, ya pili, ili muridhike tu muniate mpaka usubuhi. Thanian, ya pili, mujtama wachukua nafasi ya pili katika kuhifadhi amani. Shuf, damu juhudi binai salam. Damu juhudi binai salam ni kutoa pesa katika ujenzi wa amani, watasamuhi, na kusameheana, wa mukafahatu khitabi lkarahia. Hii ni kazi ya mujtama, kwa maana ikiwa kuna watu wamejitolea kuhubiri amani, kwenda kila sehemu kuhubiri amani, hizo sehemu huwezi kwenda kwa miguu. Sasa kupatikana watu wakatoa, nendeni Mukachangie kuleta amani na kuleta utulivu, hiyo ni kazi katika mujtama. Watasamuhi, vile vile hata kutoa katika kuwapeleka watu wawafanye watu kusameheana, ni kazi ya mujtama. Kazi ya mujtama si kazi ya kuwa makundi mawili hutofautiana basi kila mmoja akawa hupiga kura kwa kundi lake. Si mfumo wa mafunzo ya dini yetu. Mfunzo wa dini yetu katika kuchangia hili la kuleta utulivu na amani, toa pesa zako mfukoni, nenda kahubiri ili ulete utulivu. Wa mukafahatu khitabil karahia, na vile vile kuzuia yale mazungumzo ambao ni ya karaha, mazungumzo ambayo yataleta tabu, mazungumzo ambayo yataleta hisia watu, uchochezi. Toib, iwe utasimama mujtama katika kuzuia mambo yako katika dini yetu. Thalithan, la tatu la mujtama katika kuchangia, muamalatul akharin, ni kuamiliana na wengine bihtiramin, kwa heshima. Yani watu waamiliane na wenzao watu kwa heshima. Wa mumarasatu taatuf, na kuingilia hili jambo la taatuf, kila mmoja awe na zile atifia kwa mwenzake, kila mmoja awe na utaratibu wa kumtaratibikia mwenzake, ni kazi ya mujtama. Wa ta'zizu tafahum, na kuenzi hili jambo la kufahamiana na kulitilia nguvu hili jambo la kufahamiana, ni sehemu katika sehemu ya mujtama kusimama kwa hilo. Rabian, la nne, mujtama yachangie vipi? Al-indhimamu ila alhamalati, ni kujiunga na zile nashatat. Watu wamesimama na haraka ya kuleta utulivu na amani, basi watu wajiunge na haraka kama hizo. Walharakati allati tajma'u nnasa, na zile harakati ambazo zinakusanya watu, lilqadai ala aludwani, kuondoshelea mbali uadui. Watu wajiunge na magrupu kama haya ya kuleta utulivu na amani ili uondoke uadui kati yetu. Khamisan, la tano la mujtama ushiriki vipi katika kuhifadhi amani? Intabi, tamkinu nnasi fi taallumi sharia, kuwamakinisha watu katika kujifundisha sharia. Matokeo yote yanayotokea na kawarithi hizi na masaib katika dunia yetu ni kukosekana elimu ya sharia na watu kuipuza elimu ya sharia. Na anainukia huinukia ashaijua sharia au hamuyaone haya? Ndivyo alivyo kijana, akiinukia tu hajabaligi vizuri vizuri, tayari ameikava sharia yote. Sasa kumakinisha watu katika kusoma sharia, wanashri thaqafati, na kueneza maarifa, wa binai lmujtamaati, na kujenga mujtamaa, wanuhudhi iktisadiyan wa ijtimaia, na miamko ya iktisadi na miamko ya kijamii. Iktisadi ni watu kutafuta kila mbinu za kuimarisha uchumi, kazi, watu wawe na shughuli za kuleta dakhilia kwenye nchi yao, bali ya kuleta dakhilia kwenye majumba yao. Sadisan, la sita la mujtamai ashiriki vipi katika kujenga amani? Musharakatul mujtamai fil islah, mujtamai ushiriki katika kusilihisha, mujtamai ushiriki katika kupatanisha, mujtamai usishiriki katika kuwasha. Tawambia kikwetu ili musielewe. Mujtamai usishiriki katika kutotea. Lishike hilo pia katika faida multaka, katika faida ili kongamano. Yani usishiriki katika kuwasha moto. Moto haujawaka wa fitna, wewe ukawauwasha uwake. Ni kazi ya mujtama. Tayib, sabian, ya saba kwenye 12, almuamalatu bilinsafi waladli, kuamiliana kwa roho safi na usawa, kuamiliana kwa roho safi na uadilifu. Billahi alaikum, ukifanya jambo lolote kumfanyia mwenzako kwa roho safi, wallahi mambo yanachengea sana.
Na siku zote twaharibikiwa sisi mambo yetu kwa sababu nyoyo zina madukuduku, nyoyo zina mafundo, nyoyo hazikusafiana. Tukikutana sisi tutakutana, tusalimiane, tuhagiane hivi, tubusiane, tubusiane. Ndani ya nyoyo ni mabanda ya makaa. Tayib. Kwa hivyo almuamalatu bilinsafi waladli, kuamiliana kwa insafi, kwa roho safi, na kuamiliana kwa uadilifu. Intabi, ni kweli laleta athari hili kuamiliana kiusawa. Wallahi atadhakkaru qaula man qala, nakumbuka kauli ya mmoja aliyosema, alikuwa akimkhutubu Umar bin Khattab. Intabi, wa hadha kana sahiba Kisra. Alisema, sitaki kueleza kisa kwa sababu ya kufupisha na kuokoa muda. Alimkhutubu Umar alisema hivi: waraa sahiba Kisra an raa Umara. Hadha waraa adhasha wa afza, alimshtusha. Yani ule sahibu Kisra alishtushwa, kashtuka wakati alipomuona Umar hali aliyokuwa. Hata haya mashairi sitaki ni ya tafsiri yote, nitatafsiri shairi la mwisho ili nibakishe ni akiba siku za mbeleni, au vipi hapo? Waraa sahiba Kisra an raa Umara baina arraiyati utlan wa huwa raiha wa ahduhu bimuluki lfursi anna laha suran min alahrasi suran min aljundi wal ahrasi yahmiha raahu mustaghriqan fi naumihi faraa fihi aljalalata fi asma maaniha fawqa athara tahta dhilli ddawhi mushtamila biburdatin kada tulu lahdi yubliha fahana fi ainihi ma kana yukabbiruhu min alakasiri wadunya biaidiha. Hapa tu ndipo nitakapotafsiri, mutaniwelea raha. Waqala qaulata haqi asbahta mathala, mwisho akasema neno la haki, wewe Umari umekuwa ni mfano. Wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha, ikawa makundi kwa makundi yamtembelea Umari. Na alikuwa amelala chini ya mti, akamwambia aminta lamma aqamta aladla bainahum fanimta nauma qariri laini haniha. Aminta, umekuwa na amani, lamma aqamta aladla bainahum, uliposimamisha usawa kati yao, fanimta, ukalala, nauma qariri laini haniha, usingizi mzuri wa raha wenye kustarehe. Kwani kwa kuwa aliamiliana na watu kwa uadilifu na roho safi na kwa usawa. Usawa huleta utulivu sana, na usawa huleta amani sana, na usawa huleta masikizano makubwa sana. Hiki ni kisa cha sahibu Kisra. Hebu tuende kwenye kauli ya nane. Thaminan, ya nane, mujtamaa ushiriki vipi katika kuleta amani? Murajaatu tarikh, ni kuregelea tarehe, historia, kusoma historia. Wana tarehe wachambia at-tarikhu shu'a'un min al-madhi yuniru at-tariqa lilmustaqbal. At-tarikhu, tarehe, historia, shu'a'un min al-madhi, ni miangaza ya watu waliopita, yuniru tariqa lilmustaqbal, hutupa sisi dira, miangaza kujua future yetu. Ili tujue future yetu tutafaulu vipi, tuangalie tarehe na watu waliopita walitumia mbinu gani wakafaulu, na wale waliofeli walifeli kwa mambo gani. At-tarikhu shu'a'un min al-madhi yuniru tariqa lilmustaqbal. Tasi'an, la tisa, mujtamai ushiriki vipi? Iqamatu halaqatin ilmiyan, ni kusimamisha halaka za kielimu, limuraati hasasiyati nizaa, kwa kuchunga zile hisia za uchesi na ugomvi. Angalia katika halakatu ilmia, mudarris ama shekhe anawafundisha talabatu ilm namna kuamsha hisia. Tusiamshe hisia, yale mambo yote ambayo yataamsha hisia yalete ugomvi na uchesi yawe yanapatikana katika halaka za kielimu. Wa naui lijtimai, na sampuli katika sampuli ya kushikamana na jamii. Ashiran, la kumi katika mujtamai ushiriki vipi katika kuleta amani? Luzumu taqwa Allahi azza wa jalla fi sirri wal alaniya, kujilazimisha na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Kilele cha mambo ni ucha Mungu. Lolote unalolifanya hakuna kinachoitwa ucha Mungu, lile jambo halisimami. Maana hujiuliza kutoka hizo ezi nilivyoanza da, hujiuliza hili jambo la Mungu huanguka? Jambo ikiwa ni jambo la Mungu, jambo la Mungu huanguka? Jambo la Mungu huanguka, mashaka zangu? Jambo la Mungu halianguki. Mbona sisi husimama kwa madai hufanya ya Mungu kisha yakaanguka? Huwa si ya Mungu. Hunaka maaribun ukhra, pana malengo mengine. Huu ndio ukweli. Tayib, jambo la Mungu halianguki jamani. Sasa ikiwa la Mungu utalifanya kwa ucha Mungu, lile jambo litasimama biidhnillahi alkarim. Hata hilo la kutaka utulivu na amani, ukifanya ikhlasan lillahi taala, kwa ucha Mungu, wajua ikiondoka amani itakuwa ni maafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki katika kuleta utulivu na amani. Kwa hivyo luzumu taqwallahi azza wa jalla fi sirri wal alaniya. Isitoshe, waluzumu taati ulati lumuri, na kujilazimisha kutii watawala. Tasema lugha hiyo kwa sababu ndio lugha rahisi. Ehe, kutii hawa ambao ni watawala wetu. Fiha hifdhan linnasi min alfitan, katika hiyo twaa kuna hifadhi ya watu na fitina. Ndivyo sivyo jamani? Ukijifanya hamnazo kwa utawala utaenda na maji, utaenda na maji. Kwa hivyo ni lazima uwe mtulivu na utiifu, lakini huu utiifu wenyewe nitaufanyia kaidi, kwa sababu bila kaidi tutakuwa tumeikosea sharia. Lakini lishike hilo, ukifanya hamnazo kwa mtawala kikwetu utaandama ya mfumo, utaenda na maji. Ndio hiyo lugha niliyosema, utaenda na maji. Kwa hivyo tukiwatii utapatikana utulivu, walakinaha qaid, walakinaha ta'atun fil ma'rufi wa fima yaqiruhu shar'u, twaa katika wema na lile linalokubalika kisheria. Na hata linalokubalika kisheria, ukitumia utulivu na utaratibu, ukenda kuzungumza na hata ambaye uko mbali na sharia, bali hata ambaye si Muislamu hasa, lakini ni mtawala, lakini ukenda kuzungumza naye kwa utaratibu na utulivu na hekima za hali ya juu, aweza akakupa mkono akasema, dini yenu nyinyi ni dini ya utulivu kweli. Lakini ukijifanya kishaa, kichaa, wazimu, ni pale utakapoenda amani itakosekana na utulivu utakosa. Utatamani kwenda kutafuta rakaate alfajiri ambao ni khairu min dunya wa mafia, usipate, uiswali kwenye rumu yako wewe uwe mamu, mke wako awe maamuma. Tayib, hilo ni la kumi. Lianna fiha hifdhan linnasi min alfitan walakinaha ta'atun fil ma'ruf wa fima yaqiruhu ash-sharu. Ya mwisho hadi ashara, ya 11, ili mujtama ushiriki uwe sehemu katika kuleta amani na kuhifadhi amani, atamassuku tam bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana kiutimifu kiukamilifu na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sikushikamana na suna ya Mtume kikubahatisha bahatisha. Hakuna kushikamana na suna ya Mtume kubahatisha bahatisha nini? Wacheza kamari. Mambo ya kufuata suna ya Mtume si masala ya kubahatisha. Masala ya kufuata suna ya Mtume ni masala ya maamuzi ya uhakika ya ukweli, kwa sababu najua ya kuwa hii ndiyo jahazi ya uokofu, na nikiata kuipanda jahazi hii ya uokofu nitazama ama nitapwewa bandarini tena. Kwa hivyo la 11, ndugu zanguni katika imani, Atamassuku tam bi sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kushikamana kwa kutimia na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khulafai rashidin, kushikamana na makhalifa waongofu, almahdiyina ba'dahu, walioongoka baada yake. Vipi hapo? Twende ya 12, twende ya 13, twende ya 14. Tusimameni hapo. Hadha mastata'tu an ajma'a lakum min almalumati fi hadha almujtama'i alazim, fa in kana sawaban famin Allah wa in kana khata'an faminni wa min ash-shaytan, wallahu a'lamu biqasdi, wa jazakumullahu khairan, wa salamu alaykum wa rahmatullahi.